Ila namshukuru Mungu.
Mm.
Juzi nilikuwa nimekaa nyumbani, sina hili wala lile, nikaota ndoto kwamba ndugu zao wananitafuta, nimrudie mume wangu, nimtafute huko kwenye mahangaiko.
Mm. Eh. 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 Mm.
Nilipiga magoti nikasali, nikamwambia Mungu, kama kweli upo, naomba unifunulie nione.
Mm. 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 Mm.
Jana nilivyotoka hapa kwenye mida saa 1, sawa, baba wa watu akaibuka kwenye simu, akanipigia simu akiwa analia kwa uchungu.
Ulivyotoka hapa madhabahuni. Ndio. Mm. Mm. Baba gani wa watu?
Mume wangu
Ame wako.
analia sana jamani, mpaka nikamuonea huruma.
Ndio.
Nikamwambia ni kitu gani kinasababisha ulie?
Nani analia sasa?
Mume wangu ndio ananiambia, we mama uko wapi?
Mume wako analia kwenye simu. Ehe.
Nikamwambia mimi niko huku nyumbani Mwanza.
Eh. Eh.
Unafanya nini? Nikamwambia hutaki kujua, mimi nipo tu.
Eh.
Akaniambia naomba tu nisamee, na siku hizi sikuelewi. Unielewi kwa aje?
Eh.
Ah bana, mimi huku naumia, nilegezee. Nikamwambia unaumia kati mimi na wewe sijawahi kuonana?
Anakwambia umlegezee.
Ndio. Nikamwambia kwa sababu gani unaniambia nikulegezee? Ah, wewe sasa hivi ni moto bana.
Mm.
Nikamwambia nilipoenda njoo nikupeleke, kuna moto kweli, kuna damu ya Yesu inatembea na bado utazidi kuungua.
Mm. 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 Mm.
Akaniambia sijui ngoja nitafute nauli, natoka huku Katoro.
Mm.
Nikamuuliza huko Katoro siku zote mbona ulikuja wewe kuniambia leo nini kimekugusa?
Mm.
Nimelala nimeoteshwa kwamba wewe uko sehemu sahihi, mimi huku nateseka. Nikamwambia sawa kabisa, endelea tu kuteseka. Basi tukaongea naye pale, akawa ameniambia mimi nitakuja.
Eh. Ni muda gani mume wako ameondoka?
Ana miaka 20.
Ah? Aisee Hanifa, hebu rudia hapo. Na mimi umenifanya niweke break.
Ana miaka 20. Ana miaka 20, mimi na yeye sina mahusiano naye.
Miaka,
20.
hebu rudia, una miaka 20
Ndio.
mume wako ameondoka.
Ndio.
Alikuacha ukiwa na umri gani?
Aliniacha nikiwa na watoto wangu wawili na nikiwa na ndoa.
Ah, wewe ulikuwa na umri gani?
Mimi alivyoniona nilikuwa na miaka 18, alivyoondoka aliniacha nimejifungua watoto wawili mapacha, ndio nilikuwa nina miaka sasa nimetimiza 20 ndio akaondoka.
Kwa sasa hivi una miaka mingapi?
Na 40.
Sijui kama mnakipata hichi kitu. Ameachwa na mume wake akiwa na miaka 20. Sasa hivi ana miaka 40. Miaka 20 mume wake hajamtafuta. Baada ya kuja madhabahu ya uzima na amani, jana mume wake amempigia simu.
Amen.
Na cha ajabu mume wake hajui yuko wapi. Lakini mume wake anamwambia, wewe umenitesa, nilegezee, mahali ulipo ni mahali sahihi.
Amen.
Mimi inabidi ninyooshe Kiswahili sawa sawa. Wewe ulikuwa una shida, lakini na mume wako naye alikuwa anatembelea nyota yako. Ndio maana alipoenda kule kwa waganga, ule mganga akamwambia, sasa huja mke wako huyu sasa amekutana na mganga ni balaa. Na madhabahu ya uzima na amani ndio moto kwa waganga na wachawi. Yesu akubariki na akutendee mema.